Na inawezekana hili ndugu zangu lisiwapendeze sana, lakini kwa bahati njema sidhani kama tuko kwenye hizi kazi kufurahishana, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuulizwa mimi kama mkuu wa wilaya, jambo hili limetokea, wewe ulikuwa wapi? Ulichukua hatua zipi? Ulifanya nini? Sasa nimesema na naendelea kusema, kila mtu ashike 50 zake, kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Uzalendo wako, uadilifu wako, mienendo yako ndio ikutetee kwenye kiti ulichokikalia na si vinginevyo. Tusibebeshane lawama ambazo hatustahili kuzibeba. Na ndio maana tumeitana hapa, na mimi nishukuru nimepokea hii taarifa, na taarifa hii nitaitoa kwa hatua zinazofuata. Nadhani hapa hapa tunaye RBC, kamanda wetu wa TAKUKURU, nitakukabidhi hii taarifa ukaifanyie kazi kwa kina zaidi. Tuwachukulie hatua wale wote ambao wametajwa humu, jinai ichukue mkondo wake kwenye yale ambao manispaa inabidi irekebishe, ifanyie kazi. Mkurugenzi na timu yako ufanye hivyo. Lazima tuivushe wilaya yetu mahali pazuri zaidi, na wa kuivusha ni sisi wenyewe. Na naomba sana viongozi wenzangu, hizi kazi ni za kupita, hizi kazi ni za utumishi. Wengi wetu tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunajikosea sisi wenyewe, tunakosea wale waliotupa hizi dhamana na waliotuamini. Nasema haya kwa sababu ni lazima tujitafakari, ni lazima tubadilishe mienendo yetu. Na kilichonisikitisha zaidi hivi karibuni ni baada ya kusikia kuna kiongozi ana lobby shule yetu nadhani ya sekondari Kurasini iuzwe. Tena mkurugenzi, wewe hujaniambia, lakini mimi nina taarifa. Ulikuwa upewe milioni 100 ukakataa, nikupongeze sana. Maana yake kuona hela sio kitu rahisi kukataa. Sasa nikawaza kiongozi mkubwa tunayemtegemea anataka kuuza shule ya sekondari, na hii sekondari imepewa fedha za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ujenzi wa madarasa mapya 7. Mnatuacha wapi sisi? Hebu tuongeeni ukweli, tunabaki wapi sisi? Mimi DC, mimi UDC bado nautaka jamani. UDC na uhitaji niendelee kutumikia wananchi wenzangu. Sasa imagine leo hii rais anapata taarifa kuna kiongozi, kuna mpango wa kuuza shule, na shule hiyo imekuwa ni mmoja wa wanufaika, madarasa 7 mapya. Mradi wa kwanza mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mnatoka kwenye hali gani? Na ukiangalia sawa, mnaweza mkaamua, lakini kwa nini muuze? Na kwa nini uuzwe nje ya utaratibu? Ukiangalia thamani square mita moja kwenye lile eneo nadhani ni kama 600,000 square mita moja. Kwa hiyo pale unaweza ukachezea hata bilioni 3-4 hivi eneo zima. Kwa hiyo kama mtu anakiuka utaratibu, inamaanisha anaweza kagawa hata kwa bure. Wanafunzi wale wanaosoma waende wapi? Manispaa inanufaika vipi? Lakini unatuachaje sisi kama viongozi wa wilaya? Tunajitetea vipi mbele ya Mheshimiwa Rais, mbele ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mbele ya viongozi wetu, lakini pia mbele ya Watanzania ambao wametuamini. Sasa wanasema bora lawama kuliko.
Bora tulaumiane hapa, lakini kuliko kufedheheshwa kwa matendo ya watu wengine. Lazima jamani tunyooke. Lile unalolisema ndio uliwe lile unalolimaanisha. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza, ndugu zangu, tuheshimiane kwa dhamana tulizopewa. Kila mmoja wetu ana nafasi yake ya kutumikia wananchi. Sisi sote tunajenga nyumba moja. Tuheshimiane kwenye nafasi zetu kwa dhamana tulizopewa. Na niwaambie na niwahakikishie kwamba ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, itaendelea kuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali. Tutaendelea kushauri na kuiwezesha manispaa yetu kutekeleza majukumu yake ya kuitumikia manispaa, lakini pia wananchi wake kama inavyotarajiwa na chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola, lakini pia kama inavyotarajiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niendelee kushukuru kwa kamati kwa kazi nzuri ambayo imeifanya ya kutusaidia kupata hizi findings na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nitakabidhi hapa document, maana hapa nisoma naona muktasari. Wanasema ile ni trailer, kuna picha lenyewe. Kwa hiyo nitatoa ile picha yenyewe kwa kamanda TAKUKURU, na kamanda TAKUKURU naomba ifanyie kazi mara moja. Lakini pia nitatoa nakala kwa mkurugenzi wetu wa manispaa, kwa maana kwa yale kwa ngazi yake ayafanyie kazi mara moja. Lakini kwa hili ambalo tumeliona, sielewi kwa nini bado afisa wetu wa maendeleo ya jamii bado yuko kwenye hiyo nafasi ambayo yupo. Sijaelewa bado vizuri. Sijaelewa kwa hizi taarifa. Kwa hiyo nakuachia mkurugenzi utumie busara. Katika kipindi hiki cha mpito unaweza hata ukakaimisha mtu pale akusaidie kazi vizuri kwa sababu ya hizi dosari ambazo zimeonekana. Nadhani utashauriana na afisa utumishi hatua stahiki za kuchukua. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru kwa kuweza kufika na kuyasikia haya ambayo yanajiri ndani ya wilaya yetu. Lakini katika msimamo wetu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, ni lazima tujue ukweli wa mambo yanavyoendelea, itusaidie kuwatumikia wananchi wetu vizuri zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza na niko tayari kumkabidhi hii ripoti kamanda wetu wa TAKUKURU na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.